Thursday. Ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Yes.
I love you.
Nzore.
I love you.
Haya, tushafika saa 6:26. Bishop already amefika studio. Karibu sana Bishop Grace Muthoni Dalizu, we are happy to see you. Another beautiful Thursday. Nuru imekuwakia mama, yani unapendeza. Ah, unapendeza.
Anapendeza.
Nafikiri kunywa maji mengi.
Ah, you look good.
Ah.
Na kunywa maji kabisa nipoteze hizo wrinkles za uzee.
Ah, you look good. Yes.
Alice, uko namna gani?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa kabisa, silalamiki.
Uko mzima? Ehe. Na Thomas?
Ah, Thomas yako sawa. Kulala kupambananga.
Alice na Thomas.
Na Thomas.
Alice na Thomas wako aje?
Thomas.
Inakaa strange.
Ukisema Alice na Thomas.
Alice na Thomas.
Inakaa watu wanajiuliza
MC Jaffe na Chigogo Mkamburi.
Yeah, wanauliza kina nani hao?
Ni kina nani tena?
Kina nani hao tena jamani?
Studio.
Ni sisi, ni sisi.
Ni kweli.
Yes, karibu sana.
Yes.
How have you been since last Thursday toka tuachane?
Naam. Very very well.
Mhm.
Uchovu kidogo kwa sababu ya kazi ya huduma ilikuwa ni mingi, lakini sasa niko sawa.
Mhm. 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 Okay.
Nafikiri miaka ikienda
Kidogo you have to.
kwa sababu kuna kazi haikuwa inanishinda, lakini sasa nilipumzika Monday na Tuesday.
Mhm.
Yeah, yeah.
Oh, wow. Lakini kupumzika Bishop ni muhimu sana. It's very
Sana
Very important.
important.
sana sana.
Na unajua before sasa tuingie kwa mada, I think saa zingine we don't give ourselves enough grace.
That's true.
Unasema wacha nifanye, wacha nifanye, wacha
Wacha nikimbie, wacha
Yeah.
nifanye.
niunganishe.
Yeah.
System ikikataa ni hivyo.
Lakini nyinyi bado wadogo, mjisukume.
It's good to kupumzika kidogo.
You need to push. No, no, no. Right now you don't need to rest. Nyinyi wawili fanyeni kazi.
Okay.
Mimi nimefanya kazi miaka mingi.
Okay.
Yeah.
Wow.
Uh-huh.
So tusukume.
Haya.
Bado wacha tutajituma Bishop, tutajituma.
Yeah, we will do what we can.
Yeah. Yeah.
Sasa tunaangalia what a healthy relationship inafaa kuwa na mwonekano gani na iko na vigezo gani na ni kitu gani maybe kina qualify mtu kusema kwamba, ama hata outsiders na wewe mwenye uko ndani unasema yenyewe by the way ule yuko in a very healthy relationship.
Yeah.
Relationship.
Yes.
Sasa Bishop, nataka tusianze mwanzo, let us start in hapa katikati.
Yeah.
Kuishi na mtu miaka mingi, does it qualify for somebody to be in a healthy relationship?
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So hapo tu ni yes or no.
Kuishi, yeah, kwa sababu kama mimi nimekaa almost 30.
Yes. Tumeishi 50, 30, 20 years. Mm-hmm.
Yeah. So I've been in a very healthy relationship.
Okay.
Kwa sababu hakuna kitu imenisukuma hadi kufika kiwango ya kutoka katika ndoa.
Okay.
Kwa sababu si rahisi uvumilie. Watu hawezi kuvumilia kupigwa ama mtu ambaye anakutishia kukuua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ukikaa miaka mingi inaonyeshana ya kwamba mambo iko sawa.
Okay.
Yeah.
Mi najua mtu ambaye amekaa na sasa inafaa naenda kumaliza hata 30 something years.
Yes.
Lakini kikweli sisi tukiangalia amevumilia hizo vitu zote umesema.
Yeah. Lakini najua inaweza kuwa vile wanasuluhisha shida zao pia wameweza kuweza.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa sababu imaanisha tukiishi na mtu miaka mingi amu ina shida. Mna shida nyingi chungu nzima, kwa sababu maisha iko hivyo.
Mhm. Mhm.
Maisha haiwezi kuwa nywe mpaka mwisho.
Mhm.
Lakini inaonekana conflict resolution kwao ni nzuri.
Mhm.
Ya vile wana sort out mambo yao na pia communication.
Okay.
So haimaanishi ati itakuwa ni sawa sawa. Mambo mengi huja.
Okay.
Mambo mengi huja na watu wengi huingilia hata mahusiano, hata kama in-laws, marafiki wanaweza ingilia, kuna fitina hapa na pale, lakini mnaamua tutasonga.
Okay.
Tutasonga. So tunaposema ni mzuri, si kumaanisha tu ni kucheka kila saa. Hapana, kuna kilio pia.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa turudi pale mwanzo.
Yeah.
Ni vitu gani pengine tunafaa kuconsider ndo useme kwamba huyu mtu is in a healthy relationship, huyu
Mm-hmm.
Huyo
naye yuko
Yeah.
yuko.
in an unhealthy relationship? So tupe hizi za healthy alafu uingie kwa unhealthy.
Yeah. Kwanza kabisa Mkamburi na Jaffe, lazima mpendane.
Aha.
Kukua katika healthy relationship lazima kuwe na mapenzi.
Okay.
Kwa sababu mapenzi itakufanya uweze kuovercome mambo mengi.
Mhm.
Huyu mtu nampenda.
Mhm.
Hata kama kuna weaknesses, ana udhaifu fulani fulani, Bado nampenda na tunajua tutasonga pamoja.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili ni uaminifu.
Mhm.
Lazima muwe waaminifu to one another.
Okay.
Honesty, kukuwa mwaminifu, faithfulness.
Mhm. Mhm.
Na mkiwa unaongea mambo ya ukweli kila wakati, unaweka mambo wazi, huyo mtu atakuwa na ile kukudhamini, mwenzako atakudhamini. Jambo lingine ni heshima, mutual respect.
Mhm. Mhm.
Lazima muheshimiane, uheshimu huyu vile ako. Anaweza kuwa hayuko kama wewe, lakini mheshimu, mpe heshima yake. Na wanaume haswa wanapenda kuheshimiwa.
Mhm.
Ukimheshimu mwanamume mtaendelea. Hiyo ndio lugha ya mapenzi kwa mwanamume.
Mhm.
Kwa hivyo healthy relationship is respect.
Mhm.
Kutoka hapo communication zikuwe clear.
Mhm.
Usikuwe na ugumu, ntaanzia wapi, ntaanza aje, ntafanya nini? Lazima communication ikue, ama mawasiliano iwe ni rahisi.
Mhm.
Unaweza mwambia chochote, unaweza hata mwamsha katikati ya usiku, mwambie mimi kuna jambo inanisumbua hivi na hivi, asubuhi mapema. Sio lazima ungoje, nangojea akiwa na mood mzuri ndio nimuongelesha.
Mm.
Hapana, communication inatakana iwe rahisi upande zote.
Kwa hivyo si ati tuna time.
Unaona, si mmoja ni dikteta na mwingine ni, unajua itakuwa ni ngumu ukiwa unangojea wakati mtu atakuwa na mood mzuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa zingine hiyo muda haikuji kwa sababu mtu anaweza kuwa na stress.
Okay. Mhm.
Kwa hivyo communication lazima iwe, wakati mtu anasema nilikuwa nataka tuongee, keti chini, na kama una wakati mwambie wacha tuongee jioni, na ukija jioni oga, kula, umwambie sasa tuongee, na mnaongea.
Okay. Mm. Okay.
Lakini ukikuwa una hairisha hairisha, postponing, jambo hilo huleta shida baadaye, kwa sababu utafikiria oh, mi nimeweza, kwa sababu namwambia baadaye baadaye, na anasikia, namwambia sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Hiyo sawa itafika mahali ifike mwisho, na utaona mtu amelipuka.
Mm. Mhm.
Na saa zingine wakilipuka ama mwenzako akilipuka haikuangi ni vizuri. Kwa hivyo ni vyema kuongeleshana, na mkiongeleshana na ingie katika mashindano ya mazungumzo, sio lazima ushinde, sio lazima ushinde, you don't have to win.
Mhm.
Vizuri muweze kutatua ile jambo, hata kama utarudi chini useme nimekuelewa, basi ni sawa. Jambo lingine, kuelewa mtu na kumsikiza.
Ndio.
Usisikize mtu kumjibu, msikize uelewe anasema nini, ni nini huyu mtu ako naye, kwa sababu saa zingine tunasema niko sawa, uko aje?
Mhm. Mhm.
Niko sawa, lakini ningetaka tuongee. Huyo mtu anamaanisha kuna mambo inamsumbua, mpatie masikio ili uelewe ni nini shida, na usimharakishe, kwa sababu wengine wanasema oh, nimeelewa, nimeelewa, kama ni hiyo pole, kama ni hiyo nilifanya hivi.
Mhm. Mhm.
Hapana, mtu akishasema nataka kuongea, mpatie muda aongee mpaka amalize, hata kama unajibu.
Ni sawa, ni sawa. Nimesikia basi. Mm.
Akishamaliza umwambie nimekusikia na nimeelewa vile umesema.
Mhm.
Sasa yangu ingekuwa haya, wacha nikuelezee na mimi vile nahisi ama nataka katika mambo haya, naye akupatie muda.
Mhm. Nataka. Mm. Mhm.
Mkishamaliza muone kuna difference.
Mhm.
Sasa mtasema tutatatua aje mambo haya.
Okay.
Mkiwa na njia za kutatua mambo katika familia yenu, hata kama sio nyinyi mtatatua, mtaita mtu mwingine, ama mtaita kasisi, ama mtaita imamu, ama mtaita ule priest wa temple, kulingana na wapi penye uko, ama muite counselor, basi mtatatua.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Lazima muwe na ile inaitwa nini, perspective ya kutaka kutatua, sio kushinda.
Mhm.
Oh, mi nimemshinda, nimemuonyesha huyu ni mwenzako.
Mm.
Kwa hivyo si lazima umshinde, sio lazima umweke chini, sio lazima umfanye akuwe na aibu. Jambo lingine, mnapoongea, hata kama mambo imekuwa argument imekuwa moto sana, usitukanane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, usitukane mwenzako. Don't abuse the other person.
Okay.
Usimtukane, kwa sababu ukimtukana utakuwa umemtoa nguo na esteem yake itaenda chini, na kufikia hapo hatakuwa hata anataka kuambia chochote, hata akiwa na jambo atanyamaza.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ni vyema kujua hivyo. Kitu kingine ni kuguard, mjizuie mambo ya nje, kwa sababu kuna mambo mengi natoka nje, kutoka kwa mitandao. Msijitoshanishe na wale wako katika mtandao.
Mhm.
Wengine wanasema tumenunua, tumefanya, tunapendana, tunabusiana kila mahali.
Hapana, usijilinganishe na huyo katika mtandao.
Okay.
Kitu kingine, hata jirani wako vile wanaishi, nyinyi hamtaishi hivyo. Unajua lazima Mkamburi na Jafe uelewe mwenzako, uelewe mwenzako vizuri kabisa, kwa sababu mwenzako hawezi kuwa mwingine.
Ndio.
Unaweza kuwa una mtu unaangalia unasema ningependa kama ule, lakini huyu ndio uko naye.
Ndio.
Kwa hivyo usijicompare na huyo, ama umwambie si unishike hivi kama fulani, si unibusu kama watu wananiona. Hapana, watu wako tofauti. Kwa sababu kupendana kwenu sio lazima muonyeshane,
Ndio.
Ni kweli.
ni yenu katikati yenu, na watu watajua kwa kuishi pamoja, vile mnaendelea, vile mnafanya vitu. Jambo lingine la mwisho ningependa kufanya, muwe na malengo ambaye iko pamoja. Mnaweza kuwa na utofauti, lakini hakikisheni malengo yenu katika mahusiano haiachani mbali sana. Kukuwe na ile compromise. Kama unajua, tuseme tunataka kununua gari na mwingine anasema tujenge kwanza, mwingine anasema tununue shamba. Unaona, tununue shamba, tununue gari. Kwa hivyo kaeni muone ni jambo gani la muhimu, kwa sababu nyote mnataka maendeleo. Kwa hivyo muwe na lengo ambalo hamtofautiani sana.
Ndio.
Alafu kitu ingine ningependa kusema boundary na privacy. Yeah. Sio kumaanisha ati unataka ucontrol mwenzako ati ndio good relationship. Hey, mi lazima niambie ako wapi na ako na nani nani, au ni kina nani alikuwa nao katika hiyo picha ama walikuwa wapi? Good relationship, you allow somebody to be free, lakini akuwe accountable.
Okay.
Kitu inasema lazima awajibike, lakini don't control the person, kwa sababu kimcontrol ni kama nini, kifungo.
Okay. Okay. Sasa hapo nafikiri umetupa both sides, yeah, of what a healthy and na what an unhealthy relationship inafanana.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Sasa tukiangalia maybe, kwa sababu nafikiri changamoto kubwa inakuwaga pale kwa masuala ya communication.
Yeah. Yeah.
Wewe unataka hivi, mimi nataka hivi.
Yeah.
Maybe unaweza kuongea mimi niko juu ama uko chini.
Yeah.
In a situation whereby mmoja yeye ni mtu wa kushut down, mwingine yeye ni mtu wa anasema tuna solve maneno hapa hapa, hapatoki mtu hapa mpaka hii maneno itatulike.
Yeah. Yeah. Yes.
Mwingine naye ameshaondoka.
Yeah.
Sasa in such a situation, how do we bring these two people together?
Yeah. Together.
Yes, ndo tuweze kusolve, ndo in the future hii kitu tena isije ikachipuka.
Wacha niseme hivi kama counselor wa marriage, ile kitu tunashawishi watu na kuambia ni kuambia kwamba hatufanani. Kuna mtu ako extrovert na mwingine introvert, yaani kuna ule uongea sana na kwingine ananyamaza.
Ndio.
Katika hali hiyo tunawaambia hata ukiwa mnyamavu, kukiwa na shida katika familia, ni vyema mketi uongee na useme kile kinakusumbua, kwa sababu usipofanya hivyo baadaye itakuwa kama kansa. Baadaye itakuwa kama kansa, itakuja kumaliza mahusiano. Tuseme wewe ni mnyamavu, lakini kuna kitu inakukera kila mara, inakukera. Ni vyema uambie mwenzako tuketi, ya, wacha tutatue hili jambo, hata kama huyu mwingine ni wa kelele kelele, na wewe wa kelele, nyamaza vile vile, ndio usikize mwenzako, ndio hii relationship iweze kupiga hatua. Lakini wacha niseme hivi, kwa ground inakuanga ngumu. Hivyo ni vile tunatarajia mambo yawe. Kwa ground unapata kuna ule anakimbisha maneno na kuna ule ukianza kushout ananyamaza na analock.
Ana shut down.
Yeah. Na mara nyingi kwa hiyo mahusiano utapata kutafika mahali huyu ananyamaza atalipuka. Na kulipuka kwake, kama sasa najua ndoa moja, mwanaume ni mpole sana, mwanamke ni keke keke keke. Walikaa hawasuluhishi chochote, mwanamke anamkuta kazini, mwanamke anamkuta na marafiki, anamwekea watu wa kumfuata, private investigators, wanamkuta hata akiwa na workmate.
Anaenda kumsomea huko.
Tuseme wewe na Jafe mmeenda mahali kunywa kahawa, Jafe anastukia watu wamefika. Watu wamefika, wanamuuliza huyu ni nani? Huyu si bibi yako. Bibi yako tunajua ni hivi. Huyu mwanaume baada ya muda, siku moja tu alibeba virago
Na akatoka.
Na akasonga.
na akatoka.
Good for him.
Akatoka na akaenda na akaenda na akaenda na akafile case kotini na wakaachana
Akiendaga.
Jesus.
What a man.
na akaoa mwingine.
What a man.
Imagine.
Subhana.
Is he happy now? Hopefully.
He's very happy right now.
Subhana.
So happy for him.
Amefurahi sana, amefurahi sana kwa sababu ilifika mahali yeye ni mnyamavu sana, lakini
Subhana.
So happy for him.
mke wake ni moto, anakufuata.
Ndiye alileta hiyo kisirani.
Amesha kitu inaitwa nini?
Amekutrack.
Amekutrack. Message ikiingia inaingia kwake. Sasa hata ile jokes katikati ya, because accusation nyingi ilikuwa katikati ya bwana na workmates. Na unajua workmates, hata mimi nilifanya kazi miaka 16.
Saa zingine mna joke.
Wana matani.
Hakuna joke, joke.
Wana matani.
Na mnasema anything.
Matani Anything. Unaelewa? Kama mi ningeandikiwa Dalizu, sasa wewe umelala ama hujalala, kwa nini uko on saa hizi? Na mzee anasikia unaona vitu kama hizo, mzee akiona anaweza kasirika. Lakini kuna ile utani ya watu wanafanya kazi pamoja, colleagues, na huwezi kuzuia kwa sababu wako kama kwa shule.
Ndio.
Sasa hiyo angevumilia huyo mama.
Wow.
Anamsomea, anamfuata kazini, wewe ndio uliandikia bwana yangu message, wewe kwa nini unaandikia bwana yangu message? Mi nakwambia mwishowe bwana alimwangalia akarudi akaenda.
Sasa kama hivyo Bishop, ukiangalia huyo mrembo kama huyo, tatizo lake ni kwamba is it kitu ambacho kimekuwa informed na trauma ama ni insecurity zake, ama ni kitu kuna time alimfumania huyu mwanaume ndio
Insecurity tu zake.
Hakumfumania, hata sio kitu yenye iko, hakupata mawaidha kabla ya kuolewa, Kuingia kwa ndoa.
ikafanyika hivyo? Kuingia kwenye hiyo ndoa.
Na ndio unaona premarital counseling is very important. Kasisi awaongeleshe na wale wako pesa zingine kasisi hupeana kazi hiyo kwa wale wako kwa ndoa kwa muda, wanawaelekeza. Lakini tuko na manual kabisa, imeandikwa vizuri, wanakuambia huyu huwa hivi hivi ndio utakuwa, mambo yenu ya pesa mtapanga hivi, kwa sababu jambo lingine ambalo linaweza kuleta shida katika mahusiano ni mambo ya pesa.
Pesa.
Hela huleta shida. Na niseme hivi, healthy relationship ni mkuwe wazi, mimi napata hii na wewe unapata hii, tupange nini, what is our priority, tulipie watoto karo, kutoka hapo tulipe wale wanatufanyia kazi, kutoka hapo tununue shopping ya nyumba, kutoka hapo tumebakia na nini, tuweke kwenye sacco, alafu tutaweza baadaye kupata loan yenye inaweza tusaidia kununua gari ama development ama kuweka pesa kwenye benki inaweza kutusaidia. Kwa hivyo lazima muwe wazi kwa kila jambo.
Ndio.
Lakini kama sasa huyo inaonekana kuna mawaidha hakupata, kuna stage alipita kabla aingie kwenye ndoa.
Okay. Anasema Mkamburi, kunyimwa Singapore na wife, is this an unhealthy relationship? Kwamba mke hataki kumpa unyumba.
Singapore ni nini sasa?
Ni kunini?
Si mimi nafikiri Singapore ni sisi tunaelekea huko.
Ni.
It's a good place.
Ni.
Ah, kufanya okay, nimejua. Kuwa intimate.
Ndio.
Ametumia unajua sasa inatuchanganya kwa sababu tunajua tunaenda Singapore sisi.
Ni kodi ya Radio 47 ndio inaitwa Singapore.
Oh, ni kodi ya Radio 47.
Ni code, it's a code.
Oh, that is good.
Sasa, ukisikia tu umeingia Singapore ujue
Ye mambo amezama.
Si vizuri mwanamke kufanya hivyo, si vizuri kwa sababu hiyo ni right.
Umefika.
Na unajua unaweza peleka hata mtu kotini. Unaweza peleka mwenzako kotini kwa sababu ya kukunyima conjugal rights.
Rights.
Kwa hivyo katika ndoa hilo ni jambo moja muhimu. Na ndio kwa sababu mume anatoka kwa mama yake na wewe unatoka kwa baba yako ili mkutane, kwa sababu hizi viti hawawezi kupata nyumbani. Kwa hivyo mkishaoana unaweza kusimamisha hilo jambo kotini na muweze kuachana, useme I cannot live with this person kwa sababu ananinyima conjugal rights zangu.
Na kusema Haya, anasema anauliza ikiwa mke anakwambia wajilazimisha kwake na hakuwaishi naye, hauko unaishi naye na anafaa kuacha mwenzake. Anasema nini? Mami, mbona simuelewi?
Sijamuelewa.
Hata mimi simuelewi. Hello MC Jaffe na Mkamburi, uliza Bishop, this is my story. My baby daddy and I had planned to move in together early this year, but due to personal reasons, I first resisted after he started sending messages and WhatsApps that he will commit suicide if I would come and stay with him. After some years, I moved in with him, which I had to quit my job. Now, he refused to get my parents involved. No communication since then. Once I raised the discussion about what plans he has for us this since I quit my job, kindly advise, should I go back to my family and get another job ama nifanyeje?
Ninamwelewa, imechanganyika kidogo, lakini anasema huyu mwanaume alianza kumtishia. Kamwambia kama hatutakaa pamoja.
Tajiua.
Mi ningependa kusema huyu jamaa ni kama alikuwa anaepuka process ile inatakana, kwa sababu process ya kuolewa ama kuoa, ni vizuri kuhusisha familia. Lazima uhusishe wazazi. Na kama sasa wanaishi pamoja na unaona hana kazi, hana nini na wanasumbukana, siwezi kumwambia arudi, lakini ambie tu mwanaume pitia ile process iko right ndio waweze kubarikiwa. Kwa sababu naona ni kama hawana baraka, kwa sababu hakuna mtu anajua kama wanaishi pamoja, hakuna mtu anawanenea mazuri, hakuna jambo kama hilo. Na saa zingine watu husema hiyo sio muhimu. Ni muhimu wazazi kukubariki katika mahusiano. Usiende tu mkamburi umeingia kwa nyumba ya mtu na wazazi wajui. Kuna jambo mzazi atanena muweze kunawiri na muweze kubarikiwa.
Okay.
Sasa naongea kama pasta hapo. Ehe.
Anasema mimi niko na mpoa, tumekosana mara kadhaa, tunaachana, tunarudiana, tunaachana, tunarudiana. In fact sijaimpatia kitu. Akiniomba namwambia nita nita nita, lakini simpi. Roni huyu kutoka Chebukwa.
Kitu gani sasa?
Hajasema kitu gani. Sasa sijui ni nini.
Kama zawadi ama pesa.
Sijui kama ni zawadi ama ni pesa ama ni hajasema.
Kwa sababu wanashinda wakiachana, wakishinda wakiachana.
So, Na wanarudiana.
Nafikiri hiyo mahusiano iko na shida. Na kama wanataka wapatiwe counseling, waende kwa therapist au waongeleshe. Lakini kama sio hivyo, ni kumaanisha hii mahusiano haina maisha, kwa sababu kama yeye hajampa kitu na wanaenda wanawachana, wanaenda wanawachana, ni kumaanisha watapotezeana wakati mpaka wazeeke. Kwa hivyo ningeambia Roni ni vizuri tu awachane na hiyo mahusiano na asonge mbele, waweze kumove on na mtu apate ule atapenda kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya, Jafe, chukua ile.
Anasema kwamba good morning Mkamburi na MC Jaffe. Anasema ni Grace. Anasema kwamba na mgeni wetu Bishop Grace. Sema sasa mimi nataka kuuliza hivi, nimekuwa na mpenzi wangu lakini huwa ananikasirikia sana kila saa hati mimi simpigii simu. Yeye anataka nimpigie simu tu kila wakati. Na kwa kweli niko busy hadi saa 2 usiku na sometimes ananitishia ataniacha. Nauliza nifanyaje? Niwachane na yeye aende ama nitumie njia gani?
Wasiwachane, mapenzi iko ni moto hapo sana. Lakini vizuri waongee, wapeane masaa ya kupigiana.
Okay.
Kwa sababu sasa ikiwa kila wakati kazi utafanya saa ngapi? Na vile vile unataka mapato. Hatuwezi kupigiana simu kila wakati. Ni vizuri wakae pamoja, waelewane, tupigiane baada ya kazi, tupigiane wakati wa lunch time na kwa muda tu mdogo.
Okay.
Saa zingine tuongee kabla nitoke kwa nyumba. Basi hiyo itakuwa mzuri. Ni vizuri kuelewana.
Schedule. Okay.
Yeah.
Haya, kuna hiyo ya Abdul.
Anasema kwamba mtu akiwa kwa relationship na wazazi wa msichana hawataki akuwe na msichana wao just with no reasons, mtu anafaa move to the next ama solution ni gani?
Kuna kisababu wazazi hawawezi kataa bure. Na ikiendelea hivyo ni vyema muagree kama hii mahusiano haijakubalika, kwa sababu mahusiano ambayo haijakubalika na wazazi inakuanga na shida na changamoto. Ni vizuri waone therapist, waende waone wazazi hao, waulize kuna shida tukiwa pamoja. Lakini unaweza pata hajapitia laini mzuri ya mahusiano na pengine anajulikana kwa kitu jambo fulani fulani, kwa sababu mzazi anaona mbali kama ameketi kuliko kijana kama amesimama.
Okay. Kwa hivyo mzazi kama hajaridhia, okay, it's good to just say mimi sitashiriki.
Kuna jambo anaona, kuna jambo anajua. Yeah, ni vizuri kuachana na hiyo relationship.
Okay.
Yeah.
Ha, tunataka tuingie kwenye vidokezo, so we have like 30 seconds to go.
Okay.
Sasa Bishop, hiyo story ya watu kuachana na kurudiana because iko sana. Mtu atakwambia huyu tumekuwa naye miaka 5 ama miaka 3 ama 2, lakini it's on off. Najaribu kumove on, nashindwa, narudi. Najaribu kumove on, alafu mnaambiana kwamba wewe sasa ndio soulmate wangu kwa sababu everywhere naenda tunarudiana.
Tunaachana tukirudi.
Ni kweli ama mahusiano ambayo yako healthy, hiyo upuzi ya kuachana kurudiana haikuagi, mnanyorosha tu mpaka mwisho?
Mnaweza achana mara moja ama mbili, lakini ikizidi mpaka miaka 5, basi hiyo mahusiano hakuna mahali inaenda.
Inaenda.
Inamaanisha hata siku ile mtaingia kwa ndoa itakuwa ni kupanga mizigo na kurudi, kupanga mizigo, and it's not an healthy environment.
Natoka.
Haiwezi kuwa ni mazingira mazuri ya kulea watoto. Kwa hivyo mi ningewasihi kama mnaona mnaachana na imepita mwaka moja, mnaachana tena, mnaachana, mnaachana, imefika mpaka miaka 5, ambianeni sasa kila mtu atafute.
Okay. Sitisha.
Yeah. Na kwa njia ya kuchunga, kwa sababu hao ndio uana mara nyingi, kwa sababu nashindwa kukuacha na vile vile hatuelewani.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama inaitwa obsession, na obsession haikubaliki.
Exactly.
Kama dakika 6 hivi tuweze kuondoka studio, tufike mwendo wa saa 7 kamili. Ni Radio 47, hapa ndipo malizia tu pale kwa star 216 hash, tusiache mtu nyuma. Bonus zitakuwa zinateremka, shilingi 10,000 utapata. Halafu tena bado pale ndani ya yale maboksi unaweza ukatoka na 10, 20, 30, 40, 50 up to 300,000 na shilingi yako 20 peke yake. Sasa nataka tu Bishop tuweze kumalizia. How do we gauge na kwenda kuinvolve in-laws kwamba sasa hapa tumeshindwa kutatua hii, wacha niingize mama yangu, wacha niingize babangu, and I think we need to have a very separate conversation About that.
About that.
Inafaa ama unasema if you can seek professional help badala ya in-laws, which is the right process?
Kitu moja lazima mtafute watu ambaye wako very neutral. Wazazi si wabaya. Mambo ikikuwa mabaya sana lazima wazazi wajulishwe, kwa sababu mara nyingi wazazi wazuri hawataki ndoa ibomoke.
Ndio.
Na mara nyingi watawaongelesha, waambie mvumiliane, kwa sababu hata si tumekuwa kwa ndoa na mambo yamekuwa haya na haya. Watawapatia first hand experience ya life. Jambo lingine kile na mimi husema sana ni vizuri kuingisha professional. Lakini watu wengi hawana hizo hela ya kwenda kwa professional. Lakini watu wote wangeweza, ni vizuri kuona therapist, kwa sababu ye atachimba ajue shida yenu kiini chake ni ipi.
Chimbuko ni gani?
Pengine ni hiyo childhood trauma, pengine ni vile ulizaliwa, vile ulilelewa, wazazi wako, mazingira, na ndio inakuletea shida, na wanakupatianga solution. Kwa hivyo inakuwa kama hospitali. Na ninge encourage watu wengi, kama unaweza invest kwa mambo ya therapy, kwa sababu kama mwelewani ni vizuri ufanye hivyo. Jambo la tatu, viongozi. Kama una kiongozi ule wa kanisa ama wa katika msikiti ama uko we ni Muhindi, lazima uwe na kujua ya kwamba natakana nikuwe naongelesha mtu ambaye atakuwa neutral katika hii jambo na aweze kutuelekeza.
Haya, I think we want to do this in like 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds. Niko na bwana lakini aniombi unyumba, nifanyeje?
Hamuombi chochote?
Ndio, na ni mwanamke.
Hataki kulala naye. Hai, kwa nini? Kuna mahali anaenda.
Sasa
Anatakana ajue kama ni hospitali waende wajue shida ni nini.
Niko na bwana ako na kiburi, nikimuitisha kitu ananiambia niitishe babangu. What is that?
Huyo amemdharau.
Uliza Bishop, wife anapika, anapikia pasta mapochopocho, lakini kwangu ananipikia vibaya. Is this an unhealthy relationship?
Sasa takuaje? Okay.
Pasta anakula chapati.
Sasa ningemwambia aweze kupika mara yote, yani apike kwa pasta hivyo, apikie pasta hivyo na apikie mume wake hata zaidi. Yani vyema kupikia mume wako. Kwa hivyo si vizuri ukuwa unapeleka chakula kizuri kanisani na hakuna chakula yenye unapikia mume wako, na upike zaidi.
Haya, unapatikana wapi Bishop?
Niko upande wa Kisaju, Kajiado County, Jesus Lives Ministries. Kwa mtandao ni Grace Muthoni Dalizu Ministries. Mtandao wote TikTok, Facebook na Instagram. God bless you.
All right, thank you so much for coming, Bishop.
Yeah, asante sana.
Leo tumejifunza mengi sana.
Sana.
Ndio, tumejifunza mengi sana.
Sana.
And we hope to see you again next week, same time, same place.
Asante. Asante.